Ikiwa ni Disemba 9, siku ya uhuru wa Tanzania, inatimiza miaka 60 toka iweze kuanza kujitawala, lakini hii siku huwa kuna mambo mengi kweli yanatokea. Kama tumeona usiku wa jana, jiji la Dar es Salaam limeweza kuwa na mashamsham mengi sana, na imekuwa ni kitu cha tofauti sana kwa nchi kuweza kusherehekea kwa namna ile, na watu wengi wameweza kutoa maoni yao mbalimbali na wamefurahia hicho kitu. Lakini pia siku ya leo ambayo ndio siku yenyewe tarehe 9, ukipita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii tayari watu wako Taifa, ni uwanja wa Taifa pale Benjamin Mkapa, kwa ajili ya kuhakikisha mambo yote yanaenda sawa na kila kitu kinakuwa kiko sawa. Lakini kitu ambacho kimekuwa kizuri zaidi, kama utakuwa umepita kwenye ukurasa wa msanii wa hip hop, huu ni ukurasa wake Fid Q. Huyu jamaa anatokea Mwanza bwana. Sasa Fid Q yeye ameweza kushare video na mashabiki zake, video ambayo ikimuonesha anapeana tano, yani ile ishara ya kumpa mkono mtu huku umekunja ngumi, wenyewe wanasema ni tano. Sasa anawapa tano polisi ambao wakiwa wanaelekea uwanjani kwenda kufanya gwaride, huku akiwa ameshika mitutu kweli kweli, na akiwa na mwanadada mwingine pale pembeni, na imeonyesha ni jinsi gani polisi wa Tanzania wako na love na wanamtambua Fid Q, na pia wanatambua uwepo wa Fid Q kama msanii ambaye anafanya mziki wa hip hop. Lakini pia Fid Q ni msanii wa zamani sana. Ukiangalia hawa polisi hapa ni kama vijana wadogo, inaweza ikawa asilimia kubwa wengi wao ni mashabiki, na wengi wamehamasika kweli kumpa tano. Na Fid Q na yeye akaamua kushare video hiyo kwenye Instagram yake kwamba polisi hawa wanampa tano, alikuwa amesimama pale kavalia vizuri kweli kweli, na hii imekuwa ni kitu kizuri sana. Lakini pia ukiachana na kupeana tano, ameambatanisha na ujumbe akiandika kwamba Happy Independence Day Tanzania, afa akaweka alama za bendera pale kuashiria kwamba anaitakia Tanzania siku nzuri ya uhuru. Je, niambie we mdau wa Msasa, unasherehekea sherehe hizi ukiwa wapi? Ukiwa nyumbani, ukiwa kwenye kazi, au ukiwa kwenye mihangaiko ya hapa na pale kuhakikisha maisha yanaendelea? Basi pita kwenye comment au ingia kwenye Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunapatikana kama Msasa Online. Fika pale, toa maoni yako. Unasherehekea sherehe hizi za uhuru wa Tanzania ukiwa wapi? Lakini pia unaweza kupita kwenye website yetu ambayo ni www.co, ambayo ni www.msasaonline.co. Hapo utakutana na habari nyingi nyingi pamoja na za uhuru wa siku ya leo, lakini pia utakutana na habari za kimataifa, za East Africa na za Afrika nzima. Lakini pia kumbuka ulikuwa na mimi KEVOHARD. Nachokuomba kuwa karibu na Msasa, na mimi nakwambia Msasa kisasa zaidi.